Leta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Na kushangaa wewe. Moyo moyo una mashaka na nina mashaka na wewe moyo.
Habari ya wakati huu msikilizaji, popote ulipo, ni matumaini yangu utakuwa ni mzima kabisa. Ni Jumanne tarehe 19 Novemba 2013. Mungu ni mwema, ametukutanisha pamoja siku ya leo. Basi nikukaribishe katika kipindi kizuri kabisa cha Pro Life, utetezi wa uhai, mpaka pale itakapotimia saa 9 na dakika 55. Na kama kawaida, jopo zima la watetezi wa uhai lipo hapa studio kwa ajili ya kuweza kutuletea mambo mazuri ambayo wanakuwa wametuandalia siku ya leo. Tayari studioni naye mwenyekiti wa Pro-Life Tanzania ndugu Emil Hagam, sambamba naye dada Grace Morrison Shayo pamoja na Halima Waziri. Kwa niaba yao wote, jina langu mimi naitwa Juliet Gerard Munga, na kwa machache tu niliodekezwa leo tutazungumzia kuhusiana na ukweli kuhusu masuala ya idadi ya watu, kukiwa kuna kampeni ambayo inaendelea, kampeni yenye nguvu kabisa, na kikubwa ni kutazama matumizi ya vidhibiti mimba ambazo je, vinaweza vikapunguza idadi ya watu duniani. Kwa zaidi tutamsikiliza mwenyekiti ndugu Emil Hagam pamoja na jopo zima la wana utetezi wa uhai ambao wao sasa leo ndo watatuletea hii mada, wataiwasilisha kwetu, tutapata kujadiliana mawili matatu hapa. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Asante sana.
Habari ya wakati huu na mlikotoka je?
Njema kabisa. Sisi hatujambo kabisa. Tunashukuru, sisi tunatoka mbali sana, lakini basi Mungu atujalie tumefika salama hapa.
Karibuni.
Asante sana. Basi tunashukuru sana ndugu yetu Munga kwa kutukaribisha hapa. Basi na sisi tunaanza kipindi hiki kama ilivyo ada yetu kwa kusalimiana baada ya wiki nzima hatujaonana, hatujasikia tena wengine sauti zenu, lakini pia tunakiweka kipindi hiki mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili yeye aweze kukibariki na tufanye haya kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Basi Grace, unataka kusalimia?
Mimi naomba nisalimie. Tumsifu Yesu.
Haya,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
amen.
Mwanakondoo ameshinda.
Na fuate alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Basi baada ya salamu hizo ambazo Grace amezipeleka kasi kweli kweli, leo sijui anakimbilia wapi. Basi tumwombe Mungu basi aweze kukibariki kipindi hiki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa zawadi ya Radio Maria, tunakushukuru kwa zawadi ya watangazaji wa Radio Maria, lakini pia tunakushukuru zaidi kwa ajili ya wale wanaotusikiliza katika kipindi hiki cha Pro-Life, cha utetezi wa uhai, kwa sababu ni wewe unapenda tueneze injili ya uhai ambayo kwa ajili yake watu wanapata wokovu. Tunakuomba basi tunapoanza kipindi hiki na tunapoendelea na kipindi hiki uweze kutubariki, uibariki mitambo yetu, ubariki na wale wanaosikiliza kipindi hiki, na wabariki wale ambao wanatusikiliza, ili kwa pamoja tunufaike na ujumbe unaotaka kutuambia, na kwa pamoja tuendelee kukusifu na kutukuza wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Asanteni sana. Basi kama dada Munga Juliet alivyotangulia kusema, leo tutaongea kuhusu ukweli kuhusu masuala ya idadi ya watu, na kama mnakumbuka juma lililopita tulimalizia mada ile ya suluhisho la kweli katika kuondoa umaskini, lakini leo tunataka kwenda kitaalamu zaidi kidogo, tuzame ndani kidogo, tuchimbue vitabu, wataalamu wanasema nini kuhusu mambo hayo, ili basi tunapoongea mambo haya tuweze kujenga uhalali na Mungu aweze kutubariki zaidi. Tulisema juma lililopita kwamba watu ni rasilimali kuu na ya pekee kwa ajili ya kuleta maendeleo. Hakuna namna nyingine, hakuna maendeleo yanayoweza kuletwa na nchi yote ile bila uwepo wa watu. Sasa leo tunataka tuangalie ukweli kuhusu masuala ya idadi ya watu. Hivi sasa hapa nchini petu kuna kampeni kubwa ya kuhamasisha wanawake kutumia vidhibiti mimba, lakini sio hapa tu, ni Afrika nzima, karibu Afrika nzima. Viongozi wetu katika maeneo mbalimbali wanahimiza wananchi wao kutumia vidhibiti mimba.
Hali hiyo inatokana na hofu kuwa ongezeko la idadi ya watu ni kubwa ukilinganisha na uwezo wa serikali kuwahudumia watu hao. Ni kama vile watu wanachukua bakuli wanakwenda serikalini kuomba uji na maharage. Nadhani hofu ni hiyo. Mkutano uliofadhiliwa na Melinda Gates na serikali ya Uingereza na kufanyika nchini Uingereza mnamo Juni au Julai mwaka jana 2012 ulikuwa na lengo la kuongeza matumizi ya vidhibiti mimba kwa wanawake milioni 120 katika nchi za Afrika na nchi za kusini mwa Asia. Mkutano huo ulidhamiria kukusanya dola za Kimarekani bilioni 4 ambazo zitatumika katika kufadhili kampeni hiyo. Viongozi kadhaa wa Kiafrika walialikwa na kushiriki mkutano huo. Viongozi hao walisifia mpango huo na kila aliyetoa hotuba alieleza umuhimu wa kutumia vidhibiti mimba kwa watu wa nchi zao na kuomba kupatiwa ufadhili ili kutekeleza azma hiyo. Ni kwa msingi huo kampeni kubwa hapa Tanzania imeanzishwa ikiratibiwa na serikali kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kwa kushirikiana na mashirika ya hiari ya nje na ndani ya nchi yetu. Na hivi karibuni katika mkutano uliofanyika hapa Dar es Salaam na kuhudhuriwa na washiriki wapatao 450 kutoka ndani na nje ya nchi, umezindua kampeni ya Nyota ya Kijani na kutoa wito kwa wanawake kuchangamkia huduma za uzazi wa mpango katika jitihada za kujiletea maendeleo. Katika kuzindua kampeni hiyo, watetezi wa matumizi ya vidhibiti mimba walihusisha vidhibiti mimba na faida zifuatazo. Tutazieleza faida hizo, lakini basi kabla sijaenda kwenye faida hizo niseme kwamba mara baada ya mkutano huu juma lililopita, Melinda Gates Foundation na Bill and Melinda Gates Foundation pamoja na wadau wengine wanaotetea vidhibiti mimba, utoaji mimba, kwa mfano International Planned Parenthood Federation IPPF, Marie Stopes na IPAS walikusanyika huko Addis Ababa katika mkutano mkubwa uliohusisha viongozi wengi wa Afrika na wadau mbalimbali. Idadi yao ilikadiriwa kufikia 3,000 ndio walishiriki mkutano ule kule Addis Ababa. Na waliongea nini? Haya, kumbe nikagundua kwamba kumbe mkutano wa Tanzania ulikuwa ni maandalizi tu ya ajenda za kuongea kule Addis Ababa, na wameongea kweli. Habari zake tutazileta siku itakapowadia. Ninazo habari hizo na tutazileta na mtazisikia. Na hivi juzi tu nilisoma katika gazeti moja la Daily News la hapa Tanzania, Melinda Gates akisifu Tanzania kwa kukumbatia sera hii ya vidhibiti mimba. Wakati nasoma lile Daily News nilicheka kweli kweli. Melinda Gates atusifie sisi wa Tanzania kwa sababu tunatumia sana vidonge vya majira, na kwamba eti serikali imetenga bajeti katika mwaka wa fedha, sio kama Grace ulijua, katika mwaka wa fedha wa 2013/14 serikali imetenga fedha kwa ajili ya kugharamia vidhibiti mimba. Nikajiuliza hii fedha zimetoka wapi? Nadhani zinatoka kule kule kwa Melinda Gates, zimekuja hapa kwetu kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania watumie vidhibiti mimba. Wanahusisha na faida zifuatazo. Moja, kwamba eti matumizi ya vidhibiti mimba yanapunguza vifo vya kina mama na watoto. Je, hoja hii ni ya kweli? Sababu hii ni ya kweli? Unajua inasemwa sana. Melinda Gates jana pia amesema katika gazeti lile, amesema pia kwamba unajua mkitumia vidhibiti mimba, uzazi wa mpango huu, basi vifo vya kina mama na watoto vitapungua. Je, ni kweli? Grace, hebu tuambie.
Asante sana. Umoja wa Mataifa katika kutekeleza malengo ya milenia mwaka 2000 hadi 2015, azimio la 4 na la 5 lilihusu kupunguza vifo vya watoto na kuimarisha huduma za mama wajawazito. Azimio linasema kufikia 2015 kila nchi ihakikishe kwamba vifo vya watoto chini ya miaka 5 viwe vimepungua kwa kiwango cha theluthi mbili na vifo vya wamama wajawazito vipungue kwa kiwango hicho hicho. Hali ya sasa, wanawake na wasichana 287,000 hufa kila mwaka kutokana na sababu zinazohusiana na ujauzito. Asilimia 99 kati yao ni wale wa nchi zinazoendelea. Kwa kadiri ya takwimu kutoka Shirika la Afya Duniani, mwanamke mmoja kati ya Wanawake 3,800 hufa katika nchi zilizoendelea, wakati mmoja kati ya 39 hufa katika nchi zinazoendelea.
Ngoja kwanza kidogo tukae kwanza kwenye takwimu.
Ndio.
Hoja ni kwamba matumizi ya vidhibiti mimba yanapunguza vifo vya akina mama na watoto. Tunajiuliza, je, ni kweli? Tunaambiwa kwamba hali ya sasa wanawake na wasichana 287,000 wanakufa kila mwaka kutokana na sababu zinazohusiana na ujauzito, na asilimia 99 kati ya hawa 287,000, asilimia 99 yao ni wanawake wanaotoka katika nchi zinazoendelea. Wapendwa, kama mna kalamu hapo na kama mna kalamu, mna karatasi, ni vizuri pia mkachukua chukua takwimu hizi, zitawasaidia baadaye na nyinyi mnapojenga hoja. Na wanatoa sababu zake ni kwamba ni sababu zinazohusiana na ujauzito. Lakini kwa kadiri ya Shirika la Afya Duniani linasema mwanamke mmoja kati ya 3,800, kumbukeni takwimu hii, mmoja kati ya 3,800 anakufa kutokana na sababu zinazohusiana na ujauzito. Wakati hao ni wanatoka katika nchi zilizoendelea, mmoja kati ya 3,800.
Endelea.
Wakati katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania, mwanamke mmoja kati ya wanawake 39 tu wanakufa. Katika maana kwamba viwango vya kufa katika nchi zinazoendelea ni vikubwa sana, yaani ni mmoja kati ya 39 tu.
Ndio.
Unajua ni kama vile kusema kwamba kwetu tunakufa sana kutokana na sababu zinazohusiana na ujauzito. Sasa sababu gani watu wanakufa? Kwa nini wanawake wanakufa kwa sababu zitokanazo na ujauzito?
Sababu ya vifo hivyo ni moja kabisa, kutoka damu nyingi hasa baada ya mama kujifungua. Sababu ya pili anasema ni maambukizo ya magonjwa tena baada ya mama kujifungua. Na sababu ya tatu anasema ni mkandamizo wa damu wakati wa ujauzito, yaani wengine kifafa cha mimba. Na sababu ya nne anasema utoaji wa mimba usio salama. Kwa bahati mbaya hakuna utoaji mimba ulio salama, kwani katika tendo la utoaji mimba mtoto anauawa, mama anaumizwa kimwili na kisaikolojia, na daktari licha ya kulipwa anapata madhara ya kisaikolojia.
Naam, hizo ndizo sababu: kutoka damu nyingi, maambukizo ya magonjwa, mkandamizo wa damu wakati wa ujauzito, na hicho wanachokisema utoaji mimba usio salama. Ingawa tunasema hakuna utoaji mimba ulio salama, kwa sababu kila mtoto katika tendo la kutoa mimba anauawa na mama yake na daktari. Mama mwenyewe anaumizwa kimwili, anaumizwa kisaikolojia, na daktari ndio anapata pesa, analipwa, lakini naye pia anadhurika kisaikolojia. Sasa tunapoangalia, je, vifo hivi vingeweza kuzuiwa? Je, akina mama wangeweza kuepa vifo hivi? Karibu.
Asante. Vingi ya vifo hivi vingeweza afya wakati wa ujauzito zingepatikana.
Naam, sema tena sehemu hiyo.
Vingi ya vifo hivi vingeweza kuepukwa kama huduma za afya wakati wa ujauzito zingepatikana.
Naam.
Magonjwa sita yanayosababisha vifo vingi kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 ni: 1, hali ya mtoto baada ya kuzaliwa na kabla ya kufikisha siku ya 28. Watoto wanaozaliwa kabla ya muda. Watoto wanaozaliwa kabla ya muda. Kifafa cha mimba, uambukizo, pepopunda huchangia kwa 37%.
Naam.
Kingine ni kichomi kikali huchangia 19%. Tatizo lingine ni kuharisha huchangia 18%. Tatizo lingine ni malaria huchangia kwa 8%. Homa kali itokanayo na maambukizo ya vijidudu huchangia kwa 4% na ukimwi huchangia kwa 3%.
Naam. Kwa watoto wadogo hawa, akina mama wale wanakufa kutokana na kutoka damu nyingi, maambukizo ya magonjwa,
Ndio. Ndio.
mkandamizo wa damu wakati wa ujauzito, na wanachokisema utoaji mimba usio salama, ambapo tumesema hapa hakuna utoaji mimba ulio salama.
Sawa.
Lakini kwa watoto, kwa nini wanakufa? Kwa nini wanakufa? Ni hali ya mtoto wakati wa kuzaliwa na kabla hajafika siku 28, ama watoto wamezaliwa kabla ya muda wake, ndio tunaita njiti, au mama anapata kifafa cha mimba, mtoto anakufa, na pengine hata mwenyewe pia anafariki, au maambukizo ya magonjwa mbalimbali, au hata pepopunda.
Ndio.
Hayo ndiyo magonjwa yanayochangia 37% katika vifo vya watoto wa changa. Kufuatia hilo, kuna kichomi kikali, pneumonia. Sio pneumonia?
Ndio.
19%.
Ndio.
Halafu kuharisha asilimia, nadhani inatokana na pengine vyakula vichafu au hali ya mazingira.
18.
Unajua tena hapa kwetu hata Dar es Salaam la la la
Ndio.
madudu kibao. Halafu malaria 8%. Halafu homa kali itokana nini na maambukizo ya vijidudu 4% na ukimwi 3%. Hivi hizi ndizo sababu ambazo watoto wanakufa. Kule juu tumesema sababu ambazo akina mama wanakufa: kutoka damu nyingi, maambukizo ya magonjwa baada ya kujifungua, ukandamizo wa damu, na wanasema na utoaji mimba usio salama. Ingawa pia hata utoaji mimba salama bado akina mama wanakufa na bado watoto ndio wanauawa. Je, wanasema nini sasa wataalamu kuhusu utatuzi wa vifo vya akina mama na watoto? Kumbukeni tunajadili mapendekezo ya Shirika la Afya Duniani. Hao ndio wametoa mapendekezo haya. Je, tutasuluhisha vipi? Tutatatuaje kuondoa vifo vya wajawazito? Tuanze kwanza kwa akina mama. Iwe nani? Tushirikishe nani? Halima, hebu tushirikishe kwa akina mama, utatuzi wake uweje?
Kuzuia mimba kwa kuweka mpishano wa uzao.
Ngoja kwanza. Kuzuia mimba kwa kuweka mpishano. Matatizo yao nini? Kutoka damu nyingi, maambukizo ya magonjwa, mkandamizo wa damu, utoaji mimba usio salama. Sasa kuzuia mimba kwa kuweka mpishano wa uzao kuna uhusiano nini? Kama watoto wanakufa kwa kifafa cha mimba, watoto wanazaliwa kabla ya muda, maambukizo, pepopunda, kichomi, kuharisha, malaria, homa kali, ukimwi. Sasa wanasema Umoja wa Mataifa, Shirika la Afya Duniani linasema kwamba kuzuia matatizo hayo akina mama wapange uzazi. Sasa hawa wanaumwa magonjwa tofauti, sio kwamba hawajapanga uzazi. Shida hao ni kwamba wanapata magonjwa. Endelee moja.
Upatikanaji wa huduma nzuri za wakunga wakati.
Tiki. Kweli kabisa, kama tungekuwa na huduma nzuri kutoka kwa wakunga walio wakarimu na wenye upendo, nadhani kweli tungepunguza kwa kiwango kikubwa tu vifo vya
Upatikanaji wa huduma za dharura wakati wa kujifungua kama vile upasuaji na upatikanaji wa damu.
naam, upasuaji na upatikanaji wa damu. Mama ana matatizo labda hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida, basi huduma za dharura ziwepo pale, madaktari wawepo wa kumpasua mama huyu, hata kama katika kupasua labda akafa au akafa mtoto, lakini jitihada zimefanyika katika kuokoa uhai wa watu hao, kuokoa uhai wa mama na kuokoa uhai wa mtoto.
Na upatikanaji wa damu. Jamani, damu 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 damu, si damu damu damu, sijui nina hakika labda kama Grace utaniambia vinginevyo.
Ndio.
Ukienda hospitali, hata ukienda Muhimbili ukahitaji kuwekewa damu, wataitwa ndugu zako waje wachangie.
Ndio. Ndio.
Wanalalamika kwamba ile ghala ya damu, ghala ya damu haitoshi. Ni kweli haiwezi kutosha kama huyu anayechangia anapofika hospitalini, anapoumwa humpi damu ile, lazima watu watasita kuchangia. Kwa wakati mwingine watu wanaohamasisha uchangiaji damu salama wakumbuke hali hiyo kwamba mtu anapochangia kitu anataka pia anufaike nacho. Haya, kingine
Uhamasishaji wa haki za wanawake.
leo hapa nilicheka kidogo, haki za wanawake ndio zipi? Mimi sijui. Ukihamasisha haki za wanawake basi hatakufa na watoto watakufa. Jamani, sijui. Nimesema haya ni masuluhisho ambayo wanatoa, ni tumeyatoa kutoka maandiko mbalimbali, lakini hasa hawa wa Umoja wa Mataifa kupitia kitengo kile cha Shirika la Afya Duniani. Hiyo ilikuwa ni utatuzi wa vifo vya kina mama wajawazito. Kuzuia mimba, nimesema nimeshangaa kwa nini kuzuia mimba wakati wao naumwa tu magonjwa. Hawasemi kwamba kuzaa ndio kunaleta tatizo. Kuna magonjwa tunapata. Upatikanaji wa huduma nzuri za wakunga wakati wa kujifungua, hii nimesema sawa sawa kabisa. Upatikanaji wa huduma za dharura nimesema sawa sawa kabisa, lakini kuhamasisha haki za wanawake sijui. Wavae suruali au wafanye nini? Sijui. Wanawake wafanye nini? Wavae suruali au wafanye nini? Haki zao ni zipi? Haki za mwanamke, huwezi kuongea haki za mwanamke nje ya familia yake. Unapogusa haki za mwanamke, ujue kwamba huyu mwanamke kuna mwanamume jirani yake na kuna mtoto. Kuongea haki za mwanamke peke yake zaidi haina maana sana. Je, na utatuzi wa vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wanapendekeza vipi?
Upatikanaji wa chanjo,
Hiyo na tiki.
kuzuia na kutibu kichomi, kuharisha, malaria na ukimwi.
Sawa sawa kabisa. Hiyo na tiki pia. Sawa sawa kabisa.
Kuzuia na kutibu hali zitokanazo na kizazi kama vile huduma nzuri baada ya kujifungua, huduma nzuri wakati wa kujifungua, huduma bora kwa watoto waliozaliwa.
Chakula nasema utoaji mimba salama ndio hii, ndio inalingana hii kweli? Hebu niambie Grace. Hakuna maana yani. Mpe kuzuia na kutibu hali zitokanazo na kizazi. Nakubali kama vile huduma nzuri baada ya kujifungua sawa sawa, huduma nzuri wakati wa kujifungua sawa sawa, huduma bora kwa watoto waliozaliwa sawa sawa, sio kwa ua. Eti mtu unasema kwamba uwaue watoto ndio tukua suluhisho. Nyingine.
Kuzuia na kutibu utapiamlo.
Magonjwa mengine ya kawaida sana. Hiyo ilikuwa hoja yetu ya kwanza. Tumesema kwamba hoja ambazo zinatolewa kupunguza ya kwamba matumizi ya mimba yatapunguza vifo vya kina mama na watoto sio kweli, kwa sababu sababu zenyewe za vifo vya kina mama na watoto hazihusiani na vidhibiti mimba, wenyewe hazihusiani na matumizi ya vidhibiti mimba. Hao watu wanaumwa magonjwa ya kawaida sana, kifafa cha mimba magonjwa ya kawaida sana. Matibabu yake ndio hayo ambayo tumeyasema, pawepo na huduma nzuri katika hospitali. Hoja ya pili, kwamba matumizi ya vidhibiti mimba yanapunguza vitendo vya utoaji mimba, na hili nimesoma katika pia Melinda Gates anasema unajua itapunguza utoaji mimba. Je, ni kweli kwamba matumizi ya vidhibiti mimba yanapunguza vitendo vya utoaji mimba? Je, ni kweli? Nimesema hapa kwamba hii ni hoja inayoleta mkanganyiko mkubwa kati ya watetezi wa vidhibiti mimba na wanaopinga matumizi ya vidhibiti mimba. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linasemaje? Karibu.
Asante. Baraza la Maaskofu Katoliki la Marekani
Oh, samahani, sema Tanzania la Marekani, samahani. Ni la Marekani.
Baraza la Maaskofu Katoliki la Marekani katika taarifa yake kwa umma linasema matumizi makubwa ya vidhibiti mimba hayapunguzi vitendo vya utoaji mimba.
Sema tena pale, matumizi makubwa ya vidhibiti mimba hayapunguzi vitendo vya utoaji mimba.
Baraza.
Kuna hoja zipi? Hebu shirikishe.
Asante.
Katika matumizi yake ya kawaida, vidhibiti mimba hushindwa kuzuia mimba.
Naam. Ngoja kwanza, tumezoea kusema katika Kiingereza failure rate.
Ndiyo.
Unaona eh?
Ndiyo.
Au hata uwezo wa vidhibiti mimba wenyewe. Yaani hakuna kidhibiti mimba ambacho kina 100% katika ufaulu wake, hakuna.
Katika miezi 12 ya kwanza ya matumizi ya vidhibiti mimba, 16.4% ya wasichana wanapata ujauzito.
Ngoja kwanza, yaani maana yake licha ya kutumia vidhibiti mimba bado wasichana kwa kiwango cha 16.4% wanapata mimba. Katika maana kwamba hawa ambao wanatumia vidhibiti mimba ndio wanapata mimba. Sawa sawa eh?
Ndio. Kama msichana anaishi tu na mshikaji, kiwango cha kushindwa hufikia 47%.
Ya, inaonekana kwamba anapokuwa labda ameolewa, msichana aliyeolewa kidogo kuna nidhamu katika matumizi ya vidhibiti mimba. Lakini kama hajaolewa inaelekea leo anaacha, kesho atumia, amempata mshikaji mahali fulani, basi. Kumbe wale wenye washikaji tu, sio kama ameolewa, viwango vya kupata mimba licha ya matumizi, licha ya kutumia vidhibiti mimba ni makubwa kufikia asilimia ngapi?
47.
47.
Miongoni mwa wasichana wa kipato cha chini, kiwango cha kushindwa ni 48.1% kwa vidonge vya majira na 71.7% kwa matumizi ya kondomu.
Wa. Watu maskini kama sisi, au sio?
Ndio. Wanawake waliopata mimba bila matarajio walitumia vidhibiti mimba na 54% ya wanawake waliotaka huduma za kutoa mimba walikuwa wanatumia vidhibiti mimba.
Naam, nataka hapa nirudie kwa msisitizo. 48% ya wanawake waliopata mimba bila matarajio walikuwa wanatumia vidhibiti mimba, na 54% ya wanawake waliotaka huduma za kutoa mimba walikuwa wanatumia vidhibiti mimba. Ndio maana kulisema kwamba je, matumizi ya vidhibiti mimba yanapunguza vitendo vya utoaji mimba? Si kweli. Si mnaona hapa tumesema je, ni kweli? Kumbe si kweli, na takwimu zinatuonyesha eh?
Wakimnukuu mtaalamu wa vidhibiti mimba James Trussell wa Princeton, wanasema vidonge vya majira ni njia ya zamani, kwani haifanyi kazi ipasavyo na ni vigumu kwa wanawake kuzingatia kanuni za kumeza vidonge kila siku. Ndiyo maana serikali zinahimiza matumizi ya vidonge vya tahadhari, yaani emergency contraception, kama kinga mbadala.
Naam. Kutegemea tu vidonge vya majira hakutoshi, hakufai, kwa sababu vyenyewe havina uhakika. Na kadri takwimu tulivyosema hapa, unaona kwamba licha ya matumizi ya vidhibiti mimba watu wanapata mimba, licha ya wakishapata mimba wanakwenda kutoa mimba. Sasa ukiwalinganisha na wale ambao hawatumii vidhibiti mimba, hawa wanaotumia vidhibiti mimba ni 54% wanatafuta huduma za kutoa mimba. Hoja kwamba vidhibiti mimba vinapunguza vitendo vya utoaji mimba sio ya kweli. Tafiti zinaonyesha kuwa upatikanaji wa vidhibiti mimba haupunguzi mimba zisizotarajiwa na utoaji mimba. Kuongezeka kwa matumizi ya vidhibiti mimba kunajenga usalama bandia na kupelekea watoto kujiingiza katika vitendo vya ngono katika umri mdogo na kuwa na wapenzi wengi kingono, mambo yanayochochea upatikanaji wa mimba. Kuna utafiti hapo, utafiti uliofanyika huko Hispania kati ya mwaka 1997 na 2007, miaka 10 hiyo, na kutolewa katika jarida la Contraception la Januari 2011 lilionyesha kuwa 63% ya matumizi ya vidhibiti mimba yalishabihiana na 108% ya ongezeko la vitendo vya utoaji mimba. Nadhani tuelewana hapa eh?
Kwamba licha ya watu kutumia vidhibiti mimba, bado vitendo vya utoaji mimba vilikuwa vya hali ya juu. 2009 yalichapishwa matokeo ya utafiti uliofanyika katika vituo 54 uliofadhiliwa na Wizara ya Afya ya Uingereza kwa ajili ya kupunguza mimba za utotoni kupitia masomo ya elimu ya ngono na ushauri kuhusu uzazi wa mpango kwa watoto wenye umri wa miaka kati ya 13 na 15. Hakuna ushahidi uliopatikana ukionyesha kuwa kucheleweshwa kwa vitendo vya ngono au kupungua mimba kunatokana na matumizi ya vidhibiti mimba. Wasichana walioshiriki katika programu hiyo walitoa taarifa kuwa walipata mimba kwa kiwango cha asilimia 16 ukilinganisha na waliokuwa nje ya programu hiyo ambao walipata mimba kwa kiwango cha asilimia 11, na kwamba walikuwa wameshiriki vitendo vya ngono kwa kiwango cha asilimia 58 ukilinganisha na asilimia 33 ya watoto ambao hawakushiriki programu hiyo ya elimu ya ngono. Kwa maneno mengine, elimu ya ngono nchini Marekani ilichochea ngono holela au ngono huria, kwa sababu waliamini katika matumizi ya vidhibiti mimba. Mimba zikapatikana nyingi kuliko wale ambao walikuwa wanafundishwa elimu ya maadili, elimu ya usafi wa moyo. Ndio takwimu inavyosema hapa kwamba utafiti ule wa huko Uingereza ulionyesha kwamba watoto hao walikuwa wameshiriki vitendo vya ngono kwa kiwango cha asilimia 58 ukilinganisha na asilimia 33 ambao hawakushiriki programu hiyo. David Patton, mwandishi nguli katika masuala ya idadi ya watu na vidhibiti mimba, anasema hajaona ushahidi kwamba matumizi ya vidhibiti mimba yanapunguza mimba za utotoni au viwango vya utoaji mimba. Akifanya majumuisho katika utafiti uliofanyika Uingereza, anasema kwamba ni wazi kuwa matumizi ya vidhibiti mimba, kinyume na hoja kwamba yanapunguza viwango vya mimba, badala yake viwango vya mimba vimeongezeka. Naye K. Edgard aligundua kuwa licha ya ushauri juu ya matumizi huria ya vidhibiti mimba, uuzaji wa kondom na vidonge vya majira kwa bei nafuu na upatikanaji wa viua mimba emergency contraception, viwango vya mimba za utotoni huko Sweden viliongezeka kutoka asilimia 17 hadi 22.5 kati ya mwaka 1995 na 2001. Anachosema K. Edgarth ni kwamba huko Sweden ambako watoto walihamasishwa kutumia vidhibiti mimba, kutumia kondom, vidonge vya majira ambapo walipata kwa bei nafuu, ni kama bure kabisa, na hata kwa upatikanaji wa viua mimba emergency contraception, bado vitendo vya viwango vya mimba za utotoni huko Sweden viliongezeka kwa kiasi kikubwa. Ndicho kinachosemekana hapa. Maaskofu hao wakitumia taarifa za tafiti 23 zilizotolewa na timu ya James Trussell kati ya mwaka 1998 na 2006 katika chuo kikuu cha Princeton, zikionyesha ulinganifu wa matumizi ya viua uhai emergency contraceptives na kuwepo kwa mimba zisizotarajiwa na utoaji mimba, wanasema hakuna hata moja kati ya tafiti hizo 23 ulioonyesha kupungua kwa mimba zisizotarajiwa au utoaji mimba. Na habari hii utaipata katika mtandao ambao mimi nilisoma, unaitwa Fact Sheet Emergency Contraception Fails to Reduce Unintended Pregnancy and Abortion. Basi ngoja Grace atumalizie sehemu inayofuata ili tuweze kuachia line ili watazamaji, wasikilizaji wetu muweze kuchangia. Karibu.
Asante. Kwa upande mwingine, katika utafiti Uliofanyika kati ya mwaka 1991 na mwaka 1995 kwa vijana kati ya miaka 15 na 19, ilionekana kuwa kupungua kwa vitendo vya ngono miongoni mwa vijana hupunguza mimba za utotoni na vitendo vya utoaji mimba. Nacho kituo cha kudhibiti magonjwa cha Marekani kilitoa taarifa kuwa kutoka mwaka 1991 hadi mwaka 2001, asilimia 53 ya kupungua kwa mimba kulitokana na kupungua kwa vitendo vya ngono miongoni mwa vijana. Huko Uganda, mafanikio makubwa ya kupungua kwa viwango vya maambukizo ya virusi vya ukimwi yanatoa fundisho kuwa kupungua kwa vitendo vya ngono ndiko kunaleta faida katika kupungua kwa mimba zisizotarajiwa na mimba miongoni mwa vijana. Programu za kuacha zinaa na kuwa mwaminifu kwa mwenzi asiyeambukizwa zimethibitisha kuwa na matokeo mazuri katika kuzuia maambukizo.
Na watetezi wa vidhibiti mimba wanasemaje? Kwa upande mwingine, watetezi wa vidhibiti mimba wanadai kuwa matumizi huria ya vidhibiti mimba yanapunguza vitendo vya utoaji mimba. Kwa kadiri ya taarifa ya Associated Press iliyochapishwa Oktoba 5, 2012. Lakini matokeo ya tafiti hizi yanatolewa kwa ajili ya kukidhi lengo fulani fichika. Kwa mfano, huko Marekani matokeo ya tafiti hizi yanatolewa ili kuhalalisha mpango wa Obama wa kulazimisha huduma za vidhibiti mimba kutolewa katika hospitali zote nchini humo kama sehemu ya huduma za afya. Mpango huo unazilazimisha hata taasisi na hospitali za kanisa na za dini nyingine ambazo zina msimamo tofauti kuhusu matumizi ya vidhibiti mimba. Na hata hapa kwetu watetezi wa vidhibiti mimba wanaeleza uzuri wa matumizi ya vidhibiti mimba kwa sababu wana ajenda ya siri, yaani malipo wanayopata kutokana na kusema uongo huo kwa lengo la kupunguza ukuaji wa idadi ya watu. Kwa hiyo zinatolewa takwimu kuthibitisha kwamba matumizi ya vidhibiti mimba yanaleta faida kwa mtumiaji, faida kwa familia, faida hata kwa taifa. Kwa kawaida kampeni za matumizi ya vidhibiti mimba hayasemi ukweli kuhusu madhara yanayotokana na vidhibiti mimba, au hata kama utasemwa ukweli huo, basi utakuwa ni wa kufinyangwa finyangwa, ili mradi lengo la hila linaloambatana na programu hizo linabakia kutoeleweka vizuri kwa watumiaji. Lakini tutafakari kidogo jamani, jambo hili. Kama matumizi ya vidhibiti mimba yanapunguza vitendo vya utoaji mimba, inakuwaje basi kule ambako matumizi ya vidhibiti mimba yamekuwa makubwa sana kwa miaka mingi, ndiko kule kule sheria za utoaji mimba zimetungwa? Karibu nchi zote za magharibi za Ulaya zimetunga sheria za kutoa mimba, na sasa bado nchi ngapi? Bado Poland na Malta. Ireland tayari imeshatunga sheria, na ndio zibaki nchi tatu, ilibaki Ireland, Malta na Poland. Ireland imeshakwenda na maji hapa. Na nitakusemaje? Nchi zote za magharibi zimetunga sheria za kutoa mimba. Kwa nini basi wasingesema hawana haja ya kutunga sheria za kutoa mimba, kwani matumizi ya mimba yanatosheleza? Hapa tunapata jambo jingine ambalo limejificha katika falsafa ya watetezi wa vidhibiti mimba, kwamba vidhibiti mimba na utoaji mimba ni vitendo mapacha, na kwa kweli ndani ya vidhibiti mimba ndimo ilimo mizizi ya utoaji mimba. Kimsingi, mtumiaji vidhibiti mimba Anajenga katao dhidi ya uzazi na uhai mpya. Kwa hiyo ni rahisi kwake kuua uhai mpya kwa sababu hakuupenda tangu akilini mwake. Kwa hiyo vidhibiti mimba ni viashiria vya vitendo vya utoaji mimba. Nimesema vitu hivi ni mapacha. Ukiona mtu anatumia vidhibiti mimba, vile vile mtu huyu anatoa mimba. Daima vinakwenda hivyo, hakuna mwingine ya kufanya. Yani kama Ulaya ambako wameanza kutumia vidhibiti mimba toka miaka 1912 sio 16 sio hii na kuendelea, mbona wametunga sheria kutoa mimba? Kwa nini wasema basi vidhibiti mimba vinatosha, tutunge tena sheria? Vidhibiti mimba vingine vinatengenezwa mahususi kwa ajili ya kuharibu mimba changa. Watetezi wa vidhibiti mimba wanaongopa kuwa eti vinapanga uzazi. Tukumbuke kuwa kila palipo na kampeni kubwa ya matumizi ya vidhibiti mimba, ndipo hapo hapo sheria za kutoa mimba hutungwa. Kwa hiyo tusije tukashangaa, na sisi tunakaa hapa kama mashahidi tumembe kwenu, tusije tukashangaa kwamba baada ya kampeni hii kubwa ya matumizi ya vidhibiti mimba inayobeba jina la Nyota ya Kijani hapa nchini kwetu, inayoratibiwa na serikali yetu, miaka michache ijayo tutashuhudia serikali hii inayohamasisha kampeni hii itunga sheria kutoa mimba. Huu ni ukweli. Yo, yeyote anayesema matumizi ya mimba yanapunguza vitendo vya utoaji mimba ni mwongo na asiyepasa kuaminika. Sisi ngoja tuachie hapa, tuwakaribisha nyinyi ambao mnatusikiliza. Maswali mawili tu, mkileta ushuhuda tunashukuru sana. Je, matumizi ya vidhibiti mimba yanapunguza vifo vya kina mama na watoto? Swala la kwanza. Je, swala la pili, je, matumizi ya vidhibiti mimba yanapunguza? Wapendwa wasikilizaji, basi sisi tuachie hapa, tuwakaribishe nyinyi mweze nanyi kuchangia. Mawazo yawe wazi kabisa, mifano iko wazi, mimi nina ushahidi wa kutosha, lakini basi kweli niwache nyinyi ni sawa.
Nikushukuru sana ndugu Emila Gam pamoja na dada Grace Morrison Shayo na Halima Waziri. Tulitamani sana kupata ushuhuda, lakini tutafanyaje? Amini utakuwa umesikia kabisa. Maswali ambayo ametoa mwenyekiti ni mawili, tunategemea maoni kutoka kwako ama kama si ushuhuda. Namba zipo wazi ni 022 277 1734, laini ya kwanza. Laini ya pili ni 0784 3587. Je, matumizi ya vidhibiti mimba yanaweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto? Na swali la pili mwenyekiti.
Je, matumizi ya vidhibiti mimba yanapunguza vitendo vya utoaji mimba?
Haya. Tumesikia msikilizaji, kazi ni kwako, tupigie simu hapa tukusikie. Halo.
Hello?
Habari yako?
Habari yangu nzuri, habari hapo studio?
Salama, natumai utakuwa umesikia kipindi vizuri. Karibu, maswali mawili umesikia, lipi unajibu?
Nani matumizi ya vidhibiti mimba kidogo yanapunguza vifo vya kina mama.
Kivipi? Pole sana. Kimbia. Halo. Pole sana. Msikilizaji, nipigie kupitia 022 277 1734 0784 313587. Halo.
Halo.
Habari yako?
Nzuri tu, habari yangu nzuri, na Justin Dahaye.
Unaitwa nani?
Justin Dahaye.
Kutoka wapi Justin?
Mimi niko Arusha. Kwa kweli najibu swala la pili ambalo linasema, je, vidhibiti mimba vinazuia utoaji mimba? Kwa kweli mimi nafikiria kwa kweli havizuii. Ni sisi kwamba tunapotoshwa na mimi nikiangalia kwa mtazamo wangu ni kwamba kizazi chetu hiki cha sasa hivi ni kwamba kinataka kupotezwa, na ni kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu alituweka hapa duniani ili tusitumie njia yoyote au kuua, na kiumbe ambacho kinatarajiwa kitoke katika njia ambayo inatakiwa, sio kukiharibu. Mimi maoni yangu ni hayo tu.
Asante sana ndugu yetu Justin kutoka Arusha.
Haya, nashukuru.
Haya. Kwa upande wake maoni yake ndo hayo yeye.
Vipi kuhusiana na wengine? Je, matumizi ya vidhibiti mimba yanaweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto? Halo,
Halo,
habari ya wakati huu?
ni nzuri, habari za huko?
Njema, tunakusikiliza, karibu.
Ndiyo, mimi naitwa Pastor Senkondo, niko Kiwalani, Kiwalani, Dar es Salaam.
Kutoka wapi? Kiwalani, Dar es Salaam.
Mimi nasema hivyo vidhibiti mimba vinasababisha ugumba, halafu serikali yetu inatupotosha. Hivi sasa kule bara la Ulaya, bali nchi za magharibi, watu wameshaanza kupungua kutokana na sistimu hiyo hiyo. Kwa hiyo ni vyema ninyi wenzetu wataalamu, hebu lipigieni upatu hilo, ikiwezekana hata kwenye makanisa, kwenye misikiti, kwenye taasisi mbalimbali, mpigie debe, Waafrika tutaisha. Ni hayo tu, sasa sekonde vimeongea.
Asante sana, tukutakie siku njema. Mwenyekiti, umemsikia ndugu yetu kutoka Kiwalani, unasemaje?
Akitualika makanisani, misikitini, tutabomoa kweli kweli, tutawapa ushuhuda wa kweli kabisa.
Mnao 0222771734 na 0784313587. Tumesikia maswali mawili msikilizaji, kwa hiyo kazi ni kwako, uchague swali lipi ambalo utajibu wewe na kwa maono yako wewe unaonaje. Halo,
Halo.
naomba punguza sauti ya redio.
Ah, nimeshapunguza.
Karibu.
Naomba urudie swali.
Mwenyekiti anahitaji urudie swali.
Matumizi ya vidhibiti mimba
Haina shida, endelea.
yanapunguza vifo vya akina mama na watoto, au matumizi ya vidhibiti mimba yanapunguza vitendo vya utoaji mimba?
Asante. Halo,
Halo dadangu.
habari ya wakati huu?
Njema kabisa, habari za Mikocheni Dar es Salaam.
Salama, karibu.
Asante sana. Bwana, mimi maoni yangu naona kwenye hili swala kwa kweli vidhibiti mimba kuwa kwamba eti napunguza vifo vya watoto na kina mama si kweli.
Kwa nini?
Ni kweli, mimi naona ni kama kuongeza vifo vya watoto na kina mama.
Kivipi?
Kwa sababu kwa kweli ukiangalia hii serikali yetu ina kama inatupoi, sababu inaposema vidhibiti mimba kwa kutumia kwa kina mama, kwa kweli hata kimaumbile tu inatuharibu. Unajua wanapotumia vidhibiti mimba ni kama wanajiharibu sana. Hatimaye na ndio vifo sasa kwa watoto, unaona. Sasa wanapotumia kidhibiti mimba, kuna wengine sasa vidhibiti mimba mtu hata akibeba mimba kwa vile anaona nani sijui namna gani, kwa hiyo anakuja kujiharibu hata. Ndio maana utakuta watu wanatoa mimba, kwa kweli ni mimba imekamilika, yani imekuwa kiumbe. Kwa hiyo yani pale wanajaribu hasa.
Na je, unadhani matumizi ya vidhibiti mimba yanaweza kupunguza vitendo vya utoaji wa mimba?
Kwa kweli pia nalo si kweli, ni kama vinaongeza tu yani.
Unaitwa nani, uko wapi?
Mimi ni kama kawaida naitwa Amos Makala kutoka Mpuzi Singida.
Asante sana Amos Makala kutoka Singida.
Asante sana.
Halo,
Halo.
habari?
Habari nzuri.
Karibu, tunakusikiliza.
Hii kwamba eti vidhibiti mimba kwamba eti vinapunguza kuzaliana ovyo ama kufanya nini, hiyo ni uongo, hamna kitu chochote. Hiyo sana sana ni matatizo na kujiongezea maradhi, yaani haina maana wala haitaki kabisa.
Kwa nini? Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Livin Kalisi Ndege wa Kilimapofu, Kilimanjaro huko.
Asante sana kutoka Kilimanjaro.
Mbarikiwa na Bwana.
Asante. 0222771734. Halo. Pole sana ndugu yetu. Ni kwamba maswali mawili yako mezani. Je, unadhani matumizi ya vidhibiti mimba yanaweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto? Lakini pia je, matumizi yao ya vidhibiti mimba yanaweza kupunguza vitendo vya utoaji wa mimba? Halo,
Hello.
habari yako?
Salama.
Karibu, tunakusikiliza.
Vitendo vya utoaji mimba kwanza ni dhambi. Dini haikubali, Mwenyezi Mungu hapendi.
Kwa hiyo unadhani matumizi ya vidhibiti mimba yanaweza kupunguza vitendo hivyo vya utoaji wa mimba?
Haya, hawezi kupunguza hata kidogo, sana yatazidisha,
Kwa nini?
kwa sababu zile nyingi zinakuwa ni kemikali vile. Ndio.
Yeah, nadhani kitaalamu tumsaidie tu kwamba hiyo vinaitwa viua mimba. Kwa hiyo viua mimba vikitumika vinaua uhai, yani vinatoa mimba.
Ndio.
Nadhani nataka kusema hivi kwamba kujenga hoja kwamba mimba vinapunguza, hapana. Nasema hizi ni kemikali katika maana kwamba vimetengenezwa kwa ajili ya kuua uhai. Kwa hivyo vyenyewe vinaongeza viwango vya utoaji mimba. Nadhani nataka kusema vile, ambayo ni kweli.
Asante sana kwake. Halo. Halo. Halo.
Halo, habari nzuri za studio.
Habari yako? Salama tu, sijui ungepunguza sauti ya redio kidogo.
Haya, ndio nimepunguza.
Nimefurahi kupata simu ya mama, karibu.
Asante. Yaani kwa kweli hivyo vidhibiti mimba kwa kweli vinatutesa akina mama, na ni kama hivyo, huyo kuna mkaka mwingine ametoka hapa amesema yaani vinasababisha ugumba.
Ndio.
Kwa akina mama inatakiwa tungepata semina kali, yaani mtu ukienda kliniki unapewa semina kuhusu kutumia hivyo vidhibiti mimba.
Pole.
Simu yake imekatika, sijajua nani.
Sasa unajua nani Munga, tungetamani labda nimwachie namba yangu ya simu hapo baadaye, alafu anipigie ili kama anaweza kuandaa, sababu anaomba semina, kama anaweza kuandaa kikundi cha watu, hata kama akina mama wakawa tano, twende pale tumfundishe kutumia uzazi wa maumbile, yani wa njia ya asili, ili aondokane na mateso haya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nakubaliana naye kwamba kweli wanawake wanateseka. Na mimi juzi nilikuwa Dodoma, yani ukiona kilio cha kina mama wanaoteswa, wanaoteseka kutokana na vidhibiti mimba, hakika utaone huruma.
Ndio.
Mmoja alisema sasa mbona sasa kina mama matumbo kama vile wanataka kujifungua. Ni kweli, ni madhara ya Depo-Provera, ni madhara ya vipandikizi. Kwa hiyo nadhani anachosema dada ni cha kweli, labda tu anaandikia ujumbe au anipigie simu aniambie yuko wapi, na kama lini atakuwa tayari niweze kumpelekea timu ya kufunzi wamsaidie aondokane naye mateso.
Asante. Halo. Halo.
Dadangu, habari za kazi?
Ni nzuri tu, habari yako?
Nzuri tu baba.
Karibu.
Yaani mimi moja kwa moja naingia kwenye mswada huu. Kubwa zaidi, havipunguzi wala havisaidii, ila kubwa zaidi wanawaua watoto. Pili, wao wenyewe wanawake wanaisha wasikii. Tunapowahasa sisi tunaelimisha, hawaelimiki. Kwa kweli wao wanalilia unene unene unene, utawasaidia nini? Kwanza moja, wamejipa laana kwa sababu wazazi waliowazaa wao hawakutumia vitu kama vile, na waliwazaa ili waendeleze maadili ya kidini, hawataki. Kubwa wameisha kupata laana kubwa sana, lakini tunavyowahasa hawaeleweki.
Na je,
Dadangu, mimi najua kwamba wao watapungua sana, lakini sisi wanaume tutabaki. Sasa na sisi hatutaki tubaki peke yetu, tunataka tubaki na wao.
na vipi kuhusiana na kama vinapunguza vitendo vya utoaji wa mimba?
Na
Je, hivyo vidhibiti mimba vinaweza vikapunguza vitendo vya utoaji wa mimba?
hamna lolote, nakwambia, yani hamna lolote. Kwa sababu gani? Vinaleta madhara tu kubwa zaidi, vinawaumiza, vinapunguza kitu gani? Sawa, havipunguzi bali vinaua.
Unaitwa nani, kwa wapi?
Ni yeye mwenyewe Mwana Live halisi ndani ya kijiji cha Msingi Singida, ni Ruben M. Shamdia, kwa sababu mpambano tunapambana nao hawasikii, hawaelimiki, wanadharau. Kama mhubiri anavyoambia kwamba njoeni mtubu, wanamdharau. Mwisho wa siku watakuja kuacha hewani, ndugu yangu.
Asante sana Ruben.
Asante sana, tumemwema.
Ruben bwana wewe bwana.
Mwenyekiti umefurahi sana. Alafu unajua kitu kimoja alichonishangaza, wanataka unene, wanapenda unene eh? Yaani
Ngoja nimwambie rafiki yangu Ruben. Unasikia Ruben, kama una mimi niko tayari kuja tena Singida, hebu andaa mahali tu hapo tuje tuongee zaidi. Unajua tusichoke kuongea, tuongee na siku kweli kubaki pekee na wanaume, Mungu akutaka vile. Unajua tukitamani tuwe wote na kina mama, ni kweli kabisa.
Halo,
Halo dada.
habari yako?
Njema kabisa, habari zaidi.
Salama, karibu.
Asante sana dada, bado nafika kwenye hoja au maswali haya mawili.
Ndio.
Mimi kwa kweli kitendo cha udhibiti mimba nizidi kukikemea na kukilani zaidi, maanake nikichukua hata kupendezwa kwa Mwenyezi Mungu sivyo, nafikiri sidhani hata kama Mwenyezi Mungu anapendezwa. Ule tunapotumia vidhibiti mimba una maana gani na una lengo gani? Yaani ni moja kwa moja kuwa ni wewe ni muuaji. Maanake pindi kabisa kuna watu wengine wana unajua hata wanaumiza vizazi, yaani wanakuwa wagumba kabisa, hawazai tena, unaona eh? Sasa kwa namna hiyo, yani mimi nakikemea kabisa, kwa sababu nikisimamia kwenye imani ya Mungu, kwa kweli wanafanya vituko ambavyo sio vya halali, unaona. Kwa
Unaitwa nani huko? Endelea.
hiyo kwa namna moja au nyingine niwaombe sana kina dada zangu, kina mama zangu, yani wajifunze. Kama kuna dada moja alisema kwamba labda hii itolewe semina moja kali sana upande wa kina dada, kina mama, angalau kwa kweli wasiendeleze adhabu hii. Jina langu ni yeye yule Amos Makalla, nikiwa Mpugiji Singida.
Amerudi tena, asante.
Kweli nina uchungu.
Haya, Mwenyekiti Amos amezungumzia kitu kimoja cha kutolewa kwa semina kali ambao nadhani hiyo itasaidia wakina mama hawa waweze kuondoka huko alikokuwa na kwenda huko ambako tunataka.
Na mimi ndio, na mimi nashukuru sana Singida wako moto moto kweli kweli, na washukuru kweli watu wa Singida wanahamasika kweli kweli.
Wanawake wako wengi mwenyekiti, unadhani hii semina zitasaidia?
Nadhani tukiendesha semina hizi kwa kadri Mungu anavyotaka, nadhani tutaokoa kizazi kikubwa tu cha wanadamu. Sasa naona muda unakwenda, dada Munga.
Ndio, sijui tupokee simu moja ya mwisho.
Basi moja ya mwisho.
Halo. Halo.
Halo dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina kaka, habari?
Awali hapo mimi nahitaji kujibu swali la vidhibiti mimba. Vidhibiti mimba mimi nasema kwamba haviwezi kupunguza, inawezekana vikapunguza kwa sababu watu watakuwa wanafanya ngono hawapati mimba, inawezekana vitakuwa kupunguza. Na pili, vinasababisha vidhibiti ngono hivyo vinasababisha mtu anajisahau, anakuwa anafanya ngono bila kujijali. Ina maana kwamba atakuwa anafanya ngono uzembe bila kutumia kondomu, kujua sipati mimba. Sasa mimi niliona bora kwamba vidhibiti mimba visiwepo, ili mtu japo akipata mimba anaweza akaacha kufanya umalaya. Mtu anaweza akapata maradhi akajifunza kwamba mimi hapa nimeshapata, ngoja niache hiki hapa. Kwa hivyo ninamaanisha kwamba vidhibiti mimba haviwezi kabisa kutetea lolote lile, zaidi ni kusababisha ugumba, vinaua vizazi watu wengi. Hapa mimi nilipo mtaani kwetu hapa, kuna mtu ambaye alikuwa anatumia vidhibiti mimba, na miongoni mwa watu hao ni mmoja ni dadangu mimi ambaye akaniachia ziwa mimi. Katumia vidhibiti mimba hivyo kwa muda wa miaka 6 akiwa shuleni, mpaka hizi yuko mbilini mwaka wa 10 hajapata hata mtoto mmoja. Nafikiri lolote ni tatizo tu la vidhibiti mimba. Ninafikiri maoni yangu na yao.
Asante sana. Unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Erasto Edmundi Nziku, napatikana Lindi.
Asante sana kutoka Lindi.
Asante.
Haya mwenyekiti, ilikuwa ni sehemu yetu ya mwisho, lakini unaona ni ushuhuda pia ambao ameutoa. Unasemaje hapo?
Nimefurahi sana, nimefurahi kwa sababu unajua alichoniambia, alichosema ni kwamba ni kweli itapunguza vifo katika maana kwamba vinatengeneza utasa. Kwa hiyo hakuna atakaozaliwa, kwa hiyo hata kufa, kama mtu hajazaliwa hawezi tena kufa. Nadhani anasema kweli.
Vinatengeneza utasa katika maana kwamba watu hawatazaliana tena. Kwa hiyo waliopo watakufa, lakini pia hapatakuwa wengine watakaozaliwa, kwa hiyo watakao kufa katika maana hiyo. Basi wapendwa, mimi ngoja niwashukuru sana kwa michango yenu hii ambayo na ninaamini basi katika ujuma hili tutafakari zaidi kwa mifano halisi kama nani Edmund wa mwisho alivyosema, Erasto alivyosema kwamba basi watu wanateseka na wanateseka kweli kweli, lakini hawana pa kusemea.
Erasto.
Mahali pazuri pa kusemea ni hapa Radio Maria, Sauti ya Kristo nyumbani mwako. Ndio mahali pa kusema hapa, jimwage unavyopenda, na sisi tunaongea kitaalamu lakini pia tunai Mungu. Unajua tunaongea kitaalamu na Mungu anatujaza nguvu, tunasema ukweli wote. Basi baada ya hapa ngoja niwape namba zangu za simu ili dada yule aliyesema kwa mambo ya semina au labda kama nataka kupanga semina, tuiteni, tutafika kuwafundisheni. Namba zangu ni 0713 60 96 41. Hiyo ni Tigo. Vodacom 0755 841 003. Airtel, kwa ndugu yangu Walindi, labda unatumia zaidi Airtel 0784 458 341. Asanteni sana, tukutane juma lijalo.
Nikushukuru sana mwenyekiti ndugu Emil Agam, nasema asante sana kwako. Shukrani kwako dada Grace Morrison Shayo pamoja naye Halima Waziri, niwatakie majukumu mema.
Asante sana.
Asante sana.
Msikilizaji, kumbuka ulikuwa ukisikiliza kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai, na leo tulizungumzia kuhusiana na ukweli kuhusu masuala ya idadi ya watu. Tumesikia mengi sana, lakini pia tunakushukuru wewe ambaye umeweza kupiga simu na kutoa maoni yako kuhusiana na wewe unaonaje. Je, matumizi ya vidhibiti mimba yanaweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto? Lakini pia matumizi ya vidhibiti mimba hivyo yanaweza kupunguza vitendo vya utoaji mimba. Shukrani kwako, tukushukuru, tukutakie usikivu mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea kutoka hapa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Kwa niaba yao hao wote ambao umesikia leo, jina langu mimi naitwa Juliet Gerard Musa. Asante.
Kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu.